Mvua.
Sasa mbua. Nilibua. Nilimbua. Nilimbua.
Nilimvua, mvua inanyesha.
Ah, bua ni le, nani? Nini?
Ah, kuna mvua, kuna mvua, kuna mvua.
Au Kuna mbua. Kuna mbua.
Ah, sawa sawa, kuna mvua.
Nzuri. Asante.
Ah, karibu sana, karibu sana. Ah, tuambie habari za Austria, dada Teresa, dada Sonia.
Austria, hapa baridi. Roger will be happy. Baridi, Austria. But lakini nzuri, jua.
Ah, jua. Kaka Roger, unapenda baridi?
Yeah, habari?
You like cold? Kaka Roger?
No, he does not.
Ninafurahi. No.
Sipendi baridi sana.
Unasemaje? Hupendi baridi?
Und Roger, unapenda baridi sana.
Hapana.
Ndio? You don't like cold.
I don't know. I don't like. I'm born on the wrong place. I know.
Na mimi pia.
Ah, hapendi baridi. Mimi ninapenda baridi kidogo, baridi kidogo. When it's extremely cold, we say baridi shadidi. Kaka Kori, can you say baridi shadidi?
Baridi shadidi.
Ndiyo, baridi shadidi.
Baridi shadidi. Ndio.
Ah, ndiyo, ndiyo. Baridi shadidi. Sawa, sawa.
Hali ya hewa Nairobi.
Ah, hapa kuna baridi pia, baridi shadidi na mvua. Kila siku mvua.
Ah,
Ndiyo,
ah, poa sana. Sawa sawa.
kila siku mvua.
Kila wiki mvua, kuna mvua we entire week umesemaje? Kila wiki, all week or every week?
Kila wiki, kila wiki.
Kila wiki, kila wiki.
Yeah, kila wiki, every week, kila wiki.
Ndio.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Every week. Sawa sawa, ndiyo. Sawa basi tutaendelea. Leo tutaendelea, tutarudia kusoma darasa la giving directions, kutoa maelekezo. Kutoa maelekezo kwa Kiswahili. Yes, kutoa maelekezo. Giving directions. So we'll try. We'll review the previous lesson. I sent in the group. Did you get this, Kaka Roger?
Asante. Yeah, ndio, ndio.
Ah, sawa sawa. Kuulizia maelekezo. Ah, sawa sawa. Let me share here. Unaweza kuona? Ah, sawa sawa. Unaweza kuona? Can you see?
Ndio.
Ndio.
You.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Sasa hapa ni kutoa maelekezo, giving so kuulizia maelekezo, asking for directions. Yeah. Sawa sawa. So we have these phrases. These are phrases you can use to ask. There are other phrases and you can rephrase these in other language, in other terms. So we have here tafadhali, niambie jinsi ya kufika huko. Kaka Roger, unaweza kusoma tafadhali?
Tafadhali niombe jinsi ya kufika huko. Huko.
Yeah, tafadhali niambie jinsi ya kufika huko.
Yeah.
Nambari ya pili.
Okay. Nipo wapi?
Yeah, niko wapi?
Unaweza. Yeah. But can I ask you something? For example, the first one, can I actually say hospitali? Because I can't, if I stop someone at the street and I say like, please tell me how I get there, I must ask the person first where I want to go. For example, should I say like hospital, tafadhali, or how? It seems like, please tell me how to get there. And the people will look at me, where do you want to go, man? Do you get me?
Where do you wanna go, man? Yeah, like that.
I mean, you just said, please tell me how I get there. And I can't stop a lady at the street and say, tell me how to get there. And she will look at me and say, but sorry, but where do you want to go?
Okay. So not that way, but this one is after maybe you have done what? You have asked someone maybe where is the hospital? Then the person can reply to you, the hospital is opposite the bank.
Okay.
But tafadhali niambie, then you can ask, tafadhali niambie jinsi ya kufika huko.
Yeah.
Please tell me how I can get there.
Ah, yeah. I get you. I get you. I get you.
Yeah.
Yeah.
Or you can ask, yeah, tafadhali niambie hospitali iko wapi?
Sorry.
Please tell me where the hospital is. Au tafadhali niambie jinsi ya kufika hospitalini. You can, if you have the specific hospital, hospitali ya Mata, hospitali ya Karen, like this. Hospitali ya Karen, hospitali ya Mata.
Asante.
Sawa?
Asante.
Tatu, tatu.
Okay. Unaweza kunionyesha njia?
Nne, nne.
Niko mbali, niko mbali sana. Je, hii njia inaenda wapi? Njia iko karibu,
Hii njia inaenda wapi? Sawa.
Njia iko karibu au mbali? Kule iko upande gani? Duka la dawa liko wapi? Je, hospitali iko karibu? Kituo cha mabasi iko wapi?
Kituo cha mabasi kiko wapi? Vizuri sana. Kituo cha mabasi kiko wapi? So this one, the word wapi is the key. Where? Kituo cha mabasi kiko wapi? Where is the bus station? Kituo cha mabasi kiko wapi? Je, hospitali iko karibu? Iko karibu. Is it near? You can as well say iko karibu au mbali. Iko karibu au mbali? Is it near or far? Yeah, iko karibu au mbali? Near or far? Sawa sawa. So this is if you are the person asked, you can give.
And if yeah, and if the person say it's walking this, if the person say yeah, it's walking distance, you can walk there, because normally I can walk in, if it in Nairobi you can walk there, like how do you say it's a walking distance?
Yes, ndiyo, ndiyo, tafadhali. Yeah, ndiyo, ndiyo. Ni we can say ni sawa, ni sehemu Sehemu ya kutembea. Oh, let me just say ni masafa ya kutembea. Ni masafa ya kutembea, like ni masafa ya kutembea. O unaweza kutembea tu. You can just walk. Unaweza kutembea tu. The first one ni masafa ya kutembea.
Asante sana.
Yeah, unaweza kutembea tu. Ndio. Sawa sawa, vizuri sana. Sawa, kutoa maelekezo. Kutoa maelekezo, Dada Sonia, unaweza kusoma giving directions.
Nenda moja kwa moja, geuka kushoto, geuka kulia, endelea mpaka hadi mwisho wa barabara, fika kwenye kituo cha mabasi, utaona duka upande wa kushoto.
Ndio. Sawa sawa, vizuri. Fika kwenye kituo cha mabasi, utaona duka upande wa kushoto. Upande wa kushoto, this is the left side. Upande wa kushoto. Geuka kulia, geuka kushoto, endelea, continue. Au you can say tembea. Tembea hadi sehemu, tembea hadi kwenye kituo cha basi, utaona duka la dawa. Yeah, the word hadi is up to. Some roads here, some of the roads here in Nairobi, you just walk, you follow the road and it reaches a place. There is no road. Even the pathways, the sidewalks as well. You just walk and you reach, there is no road or it's closed. Mwisho wa barabara, the end of the road. Or maybe it's leading to a place, maybe that's the end of the road. Mwisho wa barabara. Sawa. Fika kwenye kituo cha basi, utaona upande. Or you can say fika kwenye kituo cha basi, halafu geuka kushoto. Or yeah, geuka kushoto. Or fika kwenye kituo cha basi, utaona hospitali kubwa. Ndio, utaona hospitali kubwa. Sawa sawa. Ndio, kaka Roger?
Utaona, is that actually the verb kuona, and it's you will see. That's all three words, you will see. Utaona, right?
Yes. Yeah.
Thank you. Thank you.
That is it. You will see. Utaona.
Oh, ndio. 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 Thank you.
Ndio, utaona, you will see. Utaona bustani, you'll see a garden. Utaona barabara kubwa. Yeah. Mapito milia. Mapito milia is a zebra crossing. Mapito milia. Zebra crossing. I write this in the chat, mapito milia. So mapito like this. Mapito milia. Sawa sawa. Dada Teresa, unaweza kusoma vocabularies? Some of these vocabularies here.
Barabara, mita, kona, kituo cha polisi, uwanja wa ndege, maduka.
Sawa sawa, uwanja wa ndege na duka. Sawa, maduka, maduka. Vizuri, dada Tasha, endelea. Saba.
Hoteli, benki, gari, baiskeli, daladala, matatu, Taa za barabarani, njia ya wapitanjia, gari ya moshi, mahali pa kuvuka barabara.
Mahali pa kuvuka barabara. Mahali pa kuvuka barabara. Sawa sawa, vizuri. Okay. Mahali pa kuvuka barabara. Then we have another one here is this one. Sample dialogues. Yeah, sample dialogues we have tutapata nani atasoma? Nani atasoma hapa ni Dada Tasha utasoma Kori, halafu Kaka Kori utasoma Sonia. Ama Kaka Kori utasoma Kori, Dada Tasha atasoma Sonia.
Ndio. Habari za jioni, Sonia.
Nzuri sana kaka Kori, habari yako?
Nzuri sana. Kituo cha treni kiko wapi?
Ende moja kwa moja, halafu geuka kushoto kwenye taa za barabarani. Baada ya hapo endelea mpaka mwisho wa barabara. Kituo cha treni kitakuwa upande wako wa kulia.
Asante sana, asante sana Sonia.
Karibu sana Kori.
Kwaheri.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, karibu sana, kwa heri. Sawa sawa. Okay, the same dialogue. Dada Sonia, wewe utasoma Sonia, halafu dada Teresa utasoma Kori.
Habari za jioni, Sonia.
Nzuri sana Kori, habari yako?
Nzuri sana. Kituo cha treni kiko wapi?
Nenda moja kwa moja, halafu geuka kushoto kwenye taa za barabarani. Baada ya hapo endelea mpaka mwisho wa barabara. Kituo cha treni kitakuwa upande wako wa kulia.
Asante sana, Sonia.
Karibu sana, Teresa.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Angalia dialojia nyingine ni hapa ni unaweza kunielekeza kwenye benki? Unaweza kunielekeza kwenye benki? Kuelekeza is to direct someone. To direct someone, like giving direction. So if this person say, unaweza kunielekeza kwenye benki? Can you direct me to the bank? Sasa kaka Roger, wewe utasoma Bartod, alafu dada Teresa wewe utasoma Teresa. Ndio.
Habari Teresa.
Nzuri sana Bartol. Habari zako?
Nzuri sana. Unaweza kunielekeza kwenye benki tafadhali?
Ndiyo. Nenda moja kwa moja mpaka mwisho wa barabara, kisha geuka kushoto. Benki itakuwa upande wako wa kulia.
Asante Teresa.
Karibu sana Bartol.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa. Kisha geuka kushoto. You have the word kisha. Kisha is then. And we use these words in an example. I can give another example. Nitakula chakula kisha nitalala.
Nitakula chakula kisha nitalala. You can use the word kisha or you can use the word halafu. They are synonyms. Another example, nitaamka halafu nitakula kiamsha kinywa. I will wake up and then I will take breakfast. Sawa. Nitajifunza Kiswahili halafu nitaenda Kenya. I will learn Swahili then I will go to Kenya. Halafu or kisha. Sawa. The other part here is we need to try to complete just to give a brief. Okay, we have here Tasha na Kaka Roger. So this part for ndio Tasha? Sawa.
I had my name, that was it.
Sawa sawa. Okay, Tasha, utasoma Tasha, then Roger, you read the part for Roger. Again.
Hujambo Tasha.
Sijambo kaka Roger.
Samahani. Uwanja wa ndege uko wapi?
Hold on, hold on, hold on. I want to give you the right direction.
Thank you. Asante.
Yeah.
Oh God, oh God. Stop laughing.
No, I'm wait.
Yeah, be careful.
No.
Roger doesn't want to get lost. Roger, do you want to get lost?
Yeah.
No. No.
God, Mwalimu, stop it because okay.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Okay.
Sawa basi. Karibu.
Nenda moja kwa moja, geuka kushoto, endelea mpaka mwisho wa barabara. Utaona choto cha uwanja wa ndege, uwanja wa ndege. So do you understand what I said?
Sawa sawa.
Let me explain to him in English.
Yeah, nenda. No, just try in Swahili.
Enda Moja kwa moja, go straight.
Nenda moja kwa moja.
Geuka kushoto, turn left. Endelea mpaka mwisho wa barabara, go at the end of the road.
Geuka kushoto.
To the airport.
Yeah, I'm directing you to the airport. You go to the end of
But how do you want me to walk?
Mpaka
Oh.
No, because unaona what is it called? Let me see. Kisawe cha ndege.
Uwanja, okay, utaona uwanja wa ndege vizuri.
Ndege.
Sawa, utaona uwanja wa ndege. Sawa sawa, utaona uwanja wa ndege. Sawa. So here ilikuwa hujambo, jambo, wapi, kituo cha kiko wapi? Sawa. Halafu hapa ni okay, asante sana, karibu. Sawa sawa, karibu. Now you can read with this information field like this. Roger and Tasha, soma tena tafadhali.
Okay. Okay.
Sawa.
Hujambo Tasha.
Jambo kaka Roger.
Samahani. Ujambo wa ndege uko wapi? Uko wapi? I'm so samahani. I'm so lost.
Nenda moja kwa moja, geuka kushoto, endelea mpaka mwisho wa barabara.
Utaona uwanja wa ndege.
Asante sana, Tasha.
Karibu rafiki wangu.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Asante sana. Karibu rafiki yangu. Sawa sawa. Hongera. Okay. So for this other part here is, I will start here. Let me see. What we do here is I will give like, we have, what is this? I'll give the introduction part. Then you just write in the chat, this person giving direction to this part. So let's see. Samahani. Samahani. Hospitali ya jiji iko wapi? Hospitali ya jiji iko wapi? So this B will try to give him the directions. Then A atasema asante sana. Asante sana, and huyu atasema karibu. So just try to write this in the chat and try to write this direction to the hospital. Use the words nenda moja kwa moja, geuka kushoto, geuka kulia, some of those words. Endelea, utaona, like this, right in the chat. So let's see. Okay. Halo? Halo?
Mambo?
Poa sana.
Waje?
Niko freshi barida.
Ehe.
Yes.
Habari ya uzima?
Naweza sema tu namshukuru Mungu jamani.
Eh,
Yeah.
hata mimi niko sawa. Endelea tu vizuri.
Uko wapi?
Niko upande wa Narok.
Yeah.
Nilikutana na namba zako kwa TikTok.
TikTok.
Yes.
Ni mimi.
Eh.
Unasemaje sasa?
Wewe ni yule mtu unafunza English and Kiswahili?
Ndo mimi.
Eh. Oh, sasa nikawa nasema
Yes.
nataka kujua English bwana.
Ah, mi naweza kufundisha lakini sasa niko class kidogo, tutaongea kidogo.
Kwa hiyo ya WhatsApp.
Aha. Nitumie message ya WhatsApp basi nione.
Sawa.
Okay, asante.
Sawa sawa, bado watu wawili. Sawa, tunaweza kuanza na utaona sawa. So here what you do, we have Dada Teresa, you already written, and Kaka Kori, Kaka Roger na Kaka Kori. So Dada Teresa na Kaka Roger, you will so we make turns, we take turns. Okay. So Kaka Kori, you will read A, then Dada Teresa will read Ba. But so instead of the blank line, you'll say what you written in the charts. Okay.
Oh, sawa sawa.
Like that. Okay.
Dada Sonia or Teresa? Pole.
Dada Teresa, Dada Teresa.
Dada Teresa. Sawa sawa. Samahani, dada Teresa, hospitali ya jiji iko wapi?
Endelea hadi mwisho wa barabara, halafu geuka kushoto, utaona hospitali upande wa kulia.
Oh, asante sana, asante sana.
Karibu.
Vizuri. Now you exchange again.
Samahani, hospitali ya jiji iko wapi?
Kutoka hapa nenda moja kwa moja kwa kilomita 1, geuka kulia kwenye taa za barabara, halafu nenda hadi bustani mkubwa. Utaona hospitali kando ya bustani. Sawa?
Dada Teresa?
Asante sana.
Karibu, karibu sana.
Sawa sawa, vizuri sana, vizuri, vizuri sana. Vizuri sana sasa. Dada Sonia anasema I will never ask for directions. I'll take taxi.
When they start, I forget. I will never find the place.
Sawa, naona. Sasa tutapata Dada Sonia, wewe utasoma A, halafu Kaka Roger atasoma B. Alafu next you'll exchange again.
Samahani, hospitali ya jiji iko wapi?
Geuka kushoto, baada ya hapo, baada ya mita 100 geuka kulia.
Asante sana.
Karibu. Samahani, hospitali ya jiji iko wapi?
Nenda mita 50 moja kwa moja, baada ya hapo endelea mpaka mwisho wa barabara. Hospitali upande wako wa kulia.
Tafadhali rudia.
Nenda mita 50 moja kwa moja. I added meters because you asked yesterday to meters, 50 meters straight ahead. Baada ya hapo endelea mpaka mwisho wa barabara, hospitali upande wako wa kulia. The hospital is on your right.
Asante sana.
Is maybe not correct.
Ndio.
I hope you don't get lost.
Yeah, continue, continue.
Huh?
Yeah, continue. Asante sana.
Asante sana.
Karibu.
Ah, vizuri, vizuri sana, vizuri sana. Sasa I just let me see. Okay. So here geuka kushoto, kaka Roger. Yeah, you can tell turn left maybe after he has gone for some meters, then geuka kushoto. Or maybe if the distance that he's facing this side and you're telling him turn.
We stand in the corner. We are in the corner.
Ah, sawa sawa, vizuri sana, vizuri. Ah, sawa sawa. Baada ya mita 3 moja geuka kulia. Okay. Sawa, vizuri sana. That was brief. Sawa. Halafu dada Sonia, nena mita 50 moja kwa moja. Baada ya hapo endelea mpaka mwisho wa barabara, hospitali upande wa kulia. Yeah, hospitali iko upande wa kulia. That's good. That's good also. Hospitali iko.
Okay. Hospitali iko upande wako wa kulia.
Ya, upande wako wa kulia. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Basi tutapata kaka Kori utasoma na dada Tasha.
Ndio. Samahani, hospitali ya jiji iko wapi, dada Tasha?
Nenda moja kwa moja, geuka kulia, fika kwenye duka, kisha nyuma ya duka utaona hospitali ya jiji.
Asante sana.
Samahani, hospitali ya jiji iko wapi, dada Kori?
Ndio, kutoka hapa nenda moja kwa moja kwa kilomita 1, geuka kulia kwenye taa za barabara, halafu nenda hadi bustani mkubwa. Utaona hospitali kando ya bustani. Sawa?
Ndio.
Ah, vizuri, vizuri sana. Utaona hospitali kando ya bustani. Sawa sawa. Ah, vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. So utaona hospitali kando ya bustani.
Asante.
Yeah, when you're saying go, nenda kwa mita 50. Go for 50 kilometers. Nenda kwa mita 50, nenda kwa kilomita, nenda kwa mita 3 halafu hadi bustani.
Sawa.
So this word bustani, halafu nenda hadi bustani mkubwa. We just say bustani kubwa.
Oh, sawa sawa.
Yeah, bustani kubwa. Sawa sawa, vizuri sana.
Okay, asante.
Sawa, which question would you like to ask from this part of giving directions? Ndio. Sawa sawa.
Sina swali.
Kutoa maelekezo. Sawa sawa. Basi mimi ninaweza kuuliza maswali yani, ninaweza kuuliza maswali tena. Unaweza kuniambia kuna vitu gani karibu na nyumba yako yani? Kuna vitu gani? From this vocabulary, barabara, hospitali, benki, uwanja wa ndege, kituo cha basi, kituo cha polisi. Sasa kila mtu anaweza kusema, mimi naweza kusema hivi. So you start like this.
Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Ninaishi Nairobi. Kuna hospitali karibu na nyumba yangu. Kuna hospitali, kuna shule, kuna barabara, kuna kituo cha basi, kuna kituo cha kuna nini? Yani different things you can say karibu na nyumba yangu, like that. Sawa, kaka Kori, unaweza kuanza tafadhali?
Ndio, ndio.
Ndiyo.
So I will just start like from my home or anything by my
Yeah, kuna
Okay, ndio. Kuna
You say where you live first.
let's see.
Where you live.
Oh, okay.
Ninaishi.
Jina langu ni Corey. Ninaishi Gilroy, California. Karibu na nyumbani yangu kuna shule, duka ya bustani. Ndio, ni bustani.
Kuna shule, bustani, sawa.
Ndio.
Je, kuna hospitali? Hospitali.
Hapana, hapana.
Ndiyo.
Hakuna hospitali karibu. Hospitali iko mbali sana.
Mbali sana.
Ndio.
Sawa sawa. Je, kuna barabara? Barabara.
Barabara, ndio. Barabara nyingi.
Barabara nyingi. Sawa sawa, vizuri sana. Barabara kubwa au barabara ndogo?
Ndio.
Barabara kubwa kubwa au ndogo?
Karibu ya nyumba ni barabara kidogo, barabara kidogo.
Barabara ndogo.
Ndio.
Sawa, vizuri sana.
Umesemaje karibu na nyumbani highway? Umesemaje?
Highway we say barabara kuu. Barabara kuu.
Oh, barabara kuu. Ndio.
Ndio.
Barabara kuu karibu na nyumba.
Sawa sawa, vizuri sana. Kuna barabara kuu karibu na nyumba. Sawa sawa, vizuri. Kaka Roger, na wewe uniambie kuna unaishi wapi na kuna vitu gani karibu na nyumba yako?
Asante.
Jina langu ni Roger. Ninaishi
Unaishi wapi?
ninaishi Sweden, Uswidi.
Uswidi. Mji gani?
Yeah, ndio.
Mji gani?
Mhm.
Yeah, which town? Which town? Which place?
Mhm.
Yeah. When I come to Sweden, I see you, Roger. When I just come to Sweden, pop, Roger ndo huyu.
No, but when you say city, I feel ashamed because it's the if Busani, it's the total village of the village. It's where nobody actually lives. It's
No, nobody lives there, Corey.
a super small town,
Roger.
but it's a very small town. I live it's just 10,000 people here.
Ah,
It's like it's, but I live in Säffle, a super small town.
sawa sawa. Ninaishi Säffle. Säffle we say Säffle.
Yeah, Säffle.
Sawa.
Yeah. Se, karibu nyumbani kando ya hospitali. I have a hospital actually, very close.
Mhm.
Na banki, but I can't say I have a highway and some, nothing like that. So
Okay. For this I have, oh, there is, we say kuna.
hapana, I don't know.
Kuna hospitali karibu na nyumba yangu. Kuna pengine kuna nini? Kituo cha basi, kituo cha like that. Kuna.
Yeah, kuna kituo cha polisi, kuna cinema, kuna shule.
Mhm. Shule.
Vizuri sana. Vizuri sana. Je, kuna uwanja wa ndege karibu na nyumba yako? Kuna uwanja wa ndege?
Ndio.
Ndio?
No, ndege. No. Hapana, hapana, no.
Hapana, hapana. Sawa, sawa. Hapana. Yani, like a few months ago, not few months, a few months ago, mimi niliishi karibu na uwanja wa ndege. Niliishi karibu na uwanja wa ndege na kila siku ndege inatoa sauti, sauti, sauti yani. Unajua sauti like sound. Kila siku. Usiku, asubuhi, sauti ya ndege. Uwanja wa ndege. Tupate Dada Tasha. Vizuri sana kaka Roger. Dada Tasha, tuambie tafadhali. Tuambie. Tasha? I think you muted or something. Ah, ndio.
Can I do last? They are hoovering the house. Okay. Jina langu ni Tasha. How do they say I come from?
Ninatoka.
Natoka Natoka London.
Mhm.
Karibu nyumba yangu ni uwanja wa ndege.
Ndio.
Duka, maduka,
Maduka.
Hospitali
Ndio. Hospitali.
Na barabara.
Sawa. Barabara.
Na shule
Shule.
Karibu.
Ndio.
Karibu nyumbani.
Shule. Sawa sawa. Je, kuna sinema karibu na nyumbani kwako? Sinema.
Hapana.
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 Sawa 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 sawa. Vizuri sana. Asante sana. Na dada Sonia, karibu tafadhali. Dada Sonia.
Jina langu ni Sonja, ninakaa Austria. Ninaishi katika kijiji Mayrhofen. Mimi ni mhandisi na ninafanya kazi kutoka Jumatatu hadi Ijumaa ofisini.
Ndio.
Hapa Austria kuna baridi.
Baridi. Baridi kama Kenya.
Sasa.
Ndio.
Yeah. Kuna hospitali, kuna uwanja wa ndege hapa.
Hospitali, uwanja wa ndege, ndio. Kuna shule? Shule karibu na nyumba yako? Shule.
Shule, yeah, ndio, shule, Ndio.
Ndio. Je, kuna kituo cha basi? Kituo cha basi karibu na nyumba yako?
Kituo cha basi. What is this?
Yeah, kituo cha basi.
I must check. What is kituo cha basi? Bus station?
Yeah, this is a bus station. Kituo cha basi, ndio.
Yeah. Hapa kuna gari la moshi na kituo cha polisi. And this bus station, how is called again?
Ndio. Bus station is kituo cha basi or kituo cha mabasi. You can say kituo cha basi or kituo cha
Kituo na kituo cha basi.
Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Sawa. Sawa, vizuri sana. Asante sana dada Sonia. Na wewe dada Teresa, tuambie tafadhali.
Asante.
Asante. Mimi ni Teresa. Ninaishi Merti. Merti Isiolo.
Isiolo, Medi. Inaitwa Medi?
Merti.
Merti, sawa.
Merti. Merti Isiolo.
Ndio.
Karibu na nyumbani yangu ni kanisa na barabara kubwa na mbele ya nyumba ni duka la dawa.
Duka la dawa, ndio.
Na nyumba yangu ni katikati padri, nyumba padri kwa na ofisi.
Sawa. Nyumba yako ni mbali na ofisi.
Nyumba yako na katikati nyumba padri nyumba.
Sema tena tafadhali. Unaweza kurudia tafadhali? Rudia tafadhali. Nyumba yako?
Nyumba yako ni karibu nyumba yangu.
Ndiyo, nyumba yangu.
Yangu karibu na kanisa na barabara kubwa.
Sawa sawa.
Nyumba yangu ni mbele ya duka la dawa. Nyumba yangu katikati nyumba padri na kwa ofisi.
Kwa ofisi.
Yeah.
Mbali kwa ofisi. Vizuri sana, asante sana. Hapo je, kuna hospitali karibu na nyumba yako? Nimeona kuna dawa, duka la dawa. Je, kuna hospitali karibu na nyumba yako?
Hakuna, ni mbali.
Ni mbali.
Ni mbali.
Sawa sawa, ninafahamu, ninafahamu.
Yeah.
Sawa sawa. Na huko Brazili, huko Mexico, wewe unaishi katika mji gani? Mexico.
Katika, tafadhali sema tena.
Mexico, wewe unaishi wapi? Huko Mexico.
Huko Mexico, Mexico ninaishi Zacatecas.
Ndiyo. Zacatecas, sawa. Na kuna nini hapo karibu na Zacatecas? Je, kuna uwanja wa ndege, kuna kituo cha treni, hospitali?
Ya, kuna uwanja wa ndege na this kituo cha treni.
Kituo cha treni. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana.
Yeah.
Sawa. Je, kanisa katika mji wako Zacatecas ni mbali au iko karibu? Kanisa.
Kanisa ni karibu.
Karibu. Sawa sawa, vizuri.
Yeah, karibu.
Sawa.
Mia, mia mita.
Okay, vizuri sana. Mita 100.
Yeah, mita 100.
Ah, karibu sana, karibu sana. We have this phrase, it's not common. It's when something is very, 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 very near, we say pua na mdomo, like the nose and the mouth. So you say nyumba yangu iko pua na mdomo na hospitali. It means it's very, very near. Pua na mdomo. Sawa, basi we have
Asante. Pua na mdomo.
Ndio. Yeah. Then we have this one. When you're saying where something is. You remember when we were saying where I am, like mimi niko sokoni. Mimi ni sokoni, I am market. Mimi niko sokoni, I am at the market. Same to other things like nyumba yangu. If you say nyumba yangu ni mbali You can say nyumba yangu iko mbali. It is far. Iko mbali because you are talking about places. Nyumba yangu iko mbali. Nyumba yangu iko karibu na hospitali. Iko karibu na hospitali. Hospitali iko karibu na barabara. Oh. Nyumba yangu iko karibu na barabara, iko kando ya barabara. Just kando ya barabara is near the road or next to the road. Kando ya beside the road. Kando. Iko kando ya barabara. Sawa? Ndio. So yeah, vizuri sana.
Asante. Yeah, sawa.
Vizuri sana. Sawa. In your next lesson we will learn means of transport. We say usafiri, usafiri, means of transport. So we learn the most common means of transport. When you come to East Africa, you will see most of these means of transport. Sawa. Which question? Unataka kuuliza swali gani? Which question do you want to ask? Ndio.
Sina.
No, hapana, hapana.
Sawa sawa. Dada Tasha, una swali gani wewe? Dada Sonia, dada Teresa na kaka Roger. Swali gani?
Sina swali. Sina swali.
Sina swali, asante.
Sina swali.
Sina swali.
Asante.
Vizuri basi, asanteni sana. Tutakutana Jumatatu baadaye.
Baadaye.
Sawa sawa, asante, asante. Kwa heri kila mtu.
Kwa heri.
Yeah.
Kwa heri.
Asante, kwaherini.
Yeah. Asante.